Na katika rubaa za kimataifa tunaanzia huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo mapigano katika mji uliozingirwa wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamesababisha vifo takribani watu 17 na kujeruhi wengine 370. Jeshi la Kongo limeendelea kupambana na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na jeshi la Rwanda. Umoja wa Mataifa ambao umetahadharisha kuwa mzozo huo unaweza kuzusha vita vipana zaidi vya kikanda na ukielekeza wasiwasi wake kuhusu hali mbaya ya kibinadamu huko Goma ambako mwezi huu pekee karibu watu 500,000 wameyahama makazi yao. Rais wa Kenya William Ruto ambaye ndiye mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ameitisha mkutano wa marais wa jumuiya hiyo hapo kesho, na wakati huo huo akizitaka Ufaransa na Marekani kuunga mkono juhudi za kikanda za kutafuta suluhu mzozo huo wa mashariki mwa Kongo. Na rais wa Marekani Donald Trump ametia saini amri ya kurekebisha sera jumuishi ya Wizara ya Ulinzi, hatua inayolenga kuwazuia watu waliobadili jinsia kuhudumu katika jeshi la Marekani. Rais Trump ambaye alijaribu kuchukua uamuzi huo wakati wa muhula wake wa kwanza, lakini akakabiliwa na vikwazo vya kisheria, amesema hatua hiyo itahakikisha Marekani inakuwa na jeshi imara zaidi duniani. Katika mfululizo wa maagizo mengine kuhusiana na jeshi, Trump ametoa wito wa Marekani kuanzisha mfumo wake wa ulinzi wa makombora unaoshabihiana na mfumo wa ulinzi wa anga wa Israeli. Hatua hii inapingwa na wanaharakati wa jamii za watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja ambao wanaiona kama ni ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Ni hayo tu katika rubaa za kimataifa. Langu jina ni Boniface Masalu.